Kuna mambo mawili muhimu sana ya kuzingatia binadamu. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu na usitoke katika njia ya kumpendeza Mungu. Jambo la pili ni kuhakikisha unaenda sawasawa na dunia inavyohitaji uende. Nasema hivyo kwa sababu watu wengi wanadai kwamba usishikamane na dunia. Ni kweli, ni maandiko, ila hakikisha unaenda kama dunia inavyotaka tuende pia, ambayo sio mapenzi mabaya. Kwa mfano, kuna kanuni za kipesa, kuna kanuni za kiserikali, lazima uzifate. Usiendekeze starehe, lakini Mungu usiache kumcha Mungu. Kwa mfano, kuna kanuni za kusaidia watu. Wapo watu ambao wanaona kwamba kusaidia watu ni moja kuleta umaskini, lakini kwambie binadamu yeyote ana connection kubwa sana unayemsaidia. Unapoenda kumsaidia mtu mwenye uhitaji na ukamsaidia kwa moyo mmoja, kwa kuonyesha, kwa sababu wewe ndiye mwenye kuweza kumsaidia wakati ule shida yake ameleta kwako, ukaingia kumsaidia yule mtu, hakika kuna connection inafanyika kwa Mungu. Haijalishi, yawezekana bajeti yako ilikuwa ni shilingi 10,000 ya matumizi kwa wiki, lakini wewe ukaingiza 30,000 kumsaidia yule mtu, hauwezi kujua namna gani utapata ile 30,000 na zaidi yake. Mungu anafanya connection. Zile baraka mtu yule ambaye alizozibeba zinakuja kukufikia wewe moja kwa moja kupitia milango mbalimbali. Kwa hivyo kanuni ya kimungu ipo na kanuni ya kidunia ipo, tuzifate zote kwa pamoja, tusiache zote. Kwetu sisi ambao tunamcha Mungu, tusibezi upande mmoja. Kote na kote panatuhusu. Ubarikiwe. Hiyo ndio asubuhi ya leo.